Kwa ufupi umeniambia mi do yangu haitoshi.
Tuende tuongee kwa nyumba.
Cheki. Inaenda hivi.
Check, ona, tulia, nakwambia ukweli basi.
Mimi sitaki ona.
Check, ona.
Wewe bonga na huyu msee, eh? Kama kuna issue yoyote, cheki.
Ona babe, na ona. Tulia nikwambie.
Tusikatiane.
Tulia nikwambie.
Unasikia?
Ona, ona.
Cheki, acha hizo.
Ona nakwambia kitu, kuja. Aki.
Sasa wewe ndio umekosea mtu wako.
Ona. Cheki.
Hello guys, welcome again. Na leo tuko kwa field. Tumeamua tufike field leo after sijui ni one week hatujaenda field. So niko na couple ingine hapa nimepatana nao hapa njiani. Hata after nisha give up nikasema tu acha niende home. Lakini bahati mzuri nikapatana nao. Sijui walikuwa wanaelekea wapi. So niko nao hapa tunataka kujaribu ile kitu. But before hapo, acha tuulize kwanza unaitwa nani wewe?
Naitwa Tamara.
Tamara. Bro, unaitwa?
Naitwa James.
James na Tamara. So nyinyi ni ma friends tu ama nimesimamisha watu wrong? Labda nyinyi ni ma brothers, sister.
Ah ah. Tuna date.
Mna date eh?
Mm.
Ni kweli bro?
Ya, huyu ni mtu wangu.
Mtu wako.
Ya.
So mko kwa relationship miaka kaa ngapi hivi?
Tumekaa miaka 2 kwa relationship.
Miaka 2.
Ya, miaka 2.
Ni kweli?
Eh, miaka 2.
Miaka 2. So kwa hiyo relationship, kwa hiyo miaka 2 mmeshagombana kitu kama hiyo?
Lazima kuwe na ups and downs, lakini tunang'ang'ana. Eh.
Ah, sawa. So kitu yenye iko hapa, nataka tu naomba tu niwaeleze. Tunafanya loyalty test. Tunataka tu tujue manzi kama mko sawa nyinyi wawili, tujue mko sawa.
Tuko sawa.
Oh, wewe unatangulia kuniambia kwa bro na cheat.
Ya, tuko sawa. Ah, hapana, hapana, hapana.
Eh, oh cheat, uko sawa.
Tuko sawa. Tuko sawa, tuko sawa.
Eh, she cheat.
Ah ah.
Kuna mpango?
Mm.
Uko sure?
Yeah.
Bro, usha cheat. Lazima niulize kwanza. Na pia kama unajua una cheat na uko hapa, unajua nishaambia kwamba tunafanya loyalty test. Na unajua kwamba una cheat, unasema tu mapema tusiendelee. Na pia hiyo ni disclaimer nimewapea.
Ah, mi si cheat.
Kwa hivyo uko sawa.
Eh.
Bro, unamwamini?
Mimi naamini mtu wangu. Ya, najiamini pia mimi.
Hata unajiamini? Sasa unajua loyalty test inaingia tu kwa simu. Haraka haraka tu na tunamaliza. Haraka haraka tu. Simu tu.
Mimi hata niko nao ni kabambe, hiyo ingine iliharibika, iko kwa fundi, niko tu na hii peke yake, sina hiyo ingine smartphone.
Uko na kabambe? Eh bro, kwani simu hiyo ingine iko wapi?
Kioo ilichapa, unajua pia mimi ni mtu mahustle hustle hivi sasa zingine ikianguka, ni hivyo sijatoka kwa fundi bado.
Sasa kioo yako ndio ilichapa.
Ya, kioo ndio iliharibika.
Hujaitoa kwa fundi.
Bado iko kwa fundi.
Okay, sasa sijui kama utapata kitu.
Eh?
Huku unashikaga simu yake kweli?
Eh. Lakini si sana.
Si sana.
Eh.
Na bro, wewe unashikaga simu yake?
Jua saa zingine sikuangi kila time, lakini si sana, si ni rare nipatane nayo.
Lakini si unajua privacy muhimu. Eh.
So huku unampeaga time yake pia.
Sa hatushiki simu ya mtu.
Okay.
Hakuna.
Okay, mnaishi pamoja lakini.
Eh.
Mnaishi pamoja.
Eh.
So lakini kila mtu na simu yake.
Kila mtu na simu yake.
Okay, nipe hii simu ya hii yako bado tutaangalia tu bro.
Eh? Kabambe?
Tutaangalia. Hebu toa, nipe yako kwanza, toa yako kwanza nione kama ama wewe pia kuna kabambe.
Yangu kuna mashida lakini eh.
Sisi tunataka kuiona tu. Hata kama iko na mashida.
Ah, ah, sasa as in ina hang hang huwezi hadi tumia.
Mimi na dealing na hizo simu zina hang. Mimi niko patient, sina haraka.
Ah, acha tu tutumie yake leo.
Lazima tuangalie tu zote bro. Bro, nisaidie na yako kwanza.
So, sasa inaanza na yangu yako ni.
Nisaidie na, unajua tunaweza angalia yako alafu yeye akatae kutoa yake.
Eh?
Anaweza akataa kutoa yake. Mbona unakataa kutoa yako? Nipe hata kama na.
Ah, ah, itakusumbua sasa.
Okay, basi wewe ndo.
Ndio ananiambia simu ina hang, saa zingine
Hiyo si issue. Ungeniambia issue nyingine lakini kuhang mimi nitakuwa patient, nitakuwa naiguza tu na ngoja mpaka ijifungue. Tuna haraka.
simpe. Si simu tu kuangalia, si jijenge.
Si tutumie tu. Tumie tu.
Hii ni yake peke yake. Ingekuwa mnashare simu ningeangalia hii, lakini sasa juu ya amshare itabidi kila mtu na yake, tunaangalia kila mtu na yake.
Sawa, mpe tu, si niko hapa, haizi hepa nayo, haizi mkimbiza.
Basi nitaishika.
Siwezi enda na simu.
Haizi hepa, huyo namkimbiza.
Hapana. Sasa unajua ukishika, hey bro, kwani mwenzako ana cheat?
Ah, si cheat, si ona.
Hapana. Ni simu ndio inamsumbua sumbua. Unaona hadi screen labda ameharibu hata
Unaona vile ime crack.
Imecrack ndio, lakini sinawaka.
labda.
Saizi maybe imezima, sijui. Unaona?
Ah, babu. Inawaka, inawaka, inawaka.
Na.
Inawaka sasa. Mimi hata kihanga haina shida, mimi nitadeal nayo tu hivyo. So tuanze na simu ya nani?
Tuanze na yake. Yangu haina shida. Tuanze tu na yake.
Ya huyu ndo tuanze nayo.
Si, ladies first.
Ah, ladies first lakini pia.
Okay, yeye ndo amesema wacha tu juu kuna simu ndogo, wacha tuanze na yako.
Saa haina noma. Sawa.
Juu hii yako ni haraka kuangalia.
Saa haina noma.
Tudeal na hii yako kwanza ndio. So mnasema nyinyi ni ma couple. Couple in town, couple in town. Tuingie kwa messages.
Kuna line mbili.
Kwa line mbili. Juu hii line 1 haina kitu kwa messages, iko zero.
Njua hii simu, njua capacity yake. Sasa simu ikijaa lazima tu delete.
Oh, sim 2 na kuna simu 1 na simu 2. Oh. Simu 2 ndio kuna messages mbili. Kuna tu ya M-Pesa na kuna namba mpya hapa hivi imetuma tu please call me. Ni M-Pesa na namba mpya. So hakuna kitu ya maana sana. Bro, sasa oh, unajua Kaduda sijai.
Enda kwa draft pia. Kuna message kwa mingi, si ndio?
Kama wewe unaniambia mpaka place nafaa kuenda.
Sina kuonyesha kuna mahali hujachukua, yani hujaangalia yani.
Oh, na ma outbox ni 00. Draft ni 00. Bro, unajua unanipeleka place unajua ushatoa kila kitu. Shika simu yako. Hapo hivi. Uzuri mimi sija promise kitu. Sasa hata nikikosa mkiwa loyal kuna kuko tu sawa. So tuko kwa yako. At least ungekuwa na hii simu ingekuwa rahisi. Tungeingia kwa messages, tungeingia kwa WhatsApp.
Lakini unaona, mimi nakwambia tu ukweli, mi niko fine, mi si cheat, unaona?
Uko sure?
Yeah.
Naona kuna mama mrembo hapa ukicheat, ningepata una cheat manzi hata sijui ungekuwa unatafuta nini kwa mademu wengine.
Si ndio, si ndio. Siendi pahali.
Sawa, hapo na hii simu yako ina hang kweli. Simu yako ina hang. Weka password kwanza. Alafu niende kwa WhatsApp, niende kwa WhatsApp.
Inakataa.
Nakata hata nijiendee. Unajua wewe ukisema uende peke yako, wewe ushaanza kutoa excuse sijui simu ina hang. Ndio ina hang.
Acha nikuonyeshe.
Eh? Ah, acha tu ni peke yangu tu. Nikianza kusema mambo na kuhang,
Hii story hata mimi hii simu hata mimi siguzangi. Juu kila saa ina hang, ina hang, ina hang.
uguzangi hii simu. Ina hang eh?
Sijui.
But acha tu tudeal nayo tu hata kama ina hang. Tutadeal tu nayo hivyo. Naona inajifinya finya. Tungoje WhatsApp ijifungue. Yes, imejifungua, imejifungua, imejifungua. So hii simu ni yako. Tunafaa tuangalie na James hapo. Umesema unaitwa James?
Na James.
Unajua hii simu tunashare watu wawili.
Wawili na nani?
Na rafiki yangu.
Boy ama dem?
Ni dem.
Dem eh?
Eh. Sasa chat zote si
Bro, unajua kitu kama
Nani?
zangu. Mary.
Unashare na nani?
Na Mary. Si unamjua Mary? Eh, hizi chat zote si zote zangu.
si zote zako.
Eh.
Si mimi nitajua. Sasa wewe unajua ushaanza excuse sasa.
Saa Mary anaingiliaje kwa simu yako?
Eh.
Ah, sasa hana simu saizi sinamsaidia. Si unaelewa?
Sijai.
Sasa mimi unajua mkianza kusema mambo na sijui Mary nini. Acha tuone. Mimi sidhani. Aha. Tuko na namba moja hapa. Kuna Grace umempin Grace. Grace ni dem obvious.
Eh. Rafiki yangu.
Kuna group mbili umepin. Tuko na Daddy. Daddy na emoji ya love.
Huyu ni babangu. Huyu ni babangu.
Kiaje?
Si ni babangu.
Bako, lakini kama sijaingia kwa message, unajua kama ukiwa kwa WhatsApp, kama hujaingia kwa message, kuna kuwa na words, kuna kuwa na message fulani hapo hivyo. Naona kuna imeblutikiwa lakini imeandikwa okay, okay, love you.
Eh, si lazima upende babako. Si hadi unapenda babako.
Sa babako ana communicate na nini kweli?
Daddy.
Si na venye kuna shida ya macho sasa.
Eh, akona
Eh, unajua babake
Sawa.
si anatumia tu bado.
vizuri. Na kuna shida ya macho. Sasa babako kama kuna shida ya macho na mimi sina shida, acha ni search. Mimi nitafanya tu kitu ya kusearch tu mara moja. Kama ni babako ni sawa, imeandikwa tu daddy, daddy. Andike tu babe. Unajua babe ndo mnatumiaga sana. Na hii simu yako yenyewe inasumbua.
Iwe tu niko down lakini mara nyingi changamkia tu simu poa.
Changamkia. Changamkia demu wako bwana, simu poa. Hii simu. Simu haileti shangwe walai.
Siku zangu.
Aya. Yes. Babe, utaniambia sasa hapo ndo utaniambia ukweli. Babe, bro, babe inatoka kwa daddy. Hiyo daddy yenye nimesema iko na emoji ya love. Alafu inatoka kwa Eva. Eva na ni dem. Si ndio? Eva. Okay, madems naweza elewa madems mnaitana madem wenzenu babe. Hiyo naweza elewa. Lakini hapa kwa daddy, mbona daddy inatoka babe kwa daddy? Alafu hapo kwa daddy imekuja I have a surprise for you babe. Just come. Hapo kwa daddy ndo tunaingia.
Oh, nimekumbuka huyo ni ex wangu.
Bro, ona. Na sasa
Sasa umesema ni babako, tena ni ex.
Sasa ndo nimekumbuka sasa sikumwansave, so unaelewa?
acha. Na sina silikuwa mshaniambia hizo stories tushamaliza. Kwani tena bado?
Sasa nilikuwa alinijulia hali.
Hapana.
Na mnaitana babe, you have ako na surprise.
Sawa.
Si unajua babe ni jina common. Sasa unajua.
Bro, kumbe wamekuwa wakiongea na ex na huku na huku. Okay, acha nikusomee hizo chats ndo uweze kuelewa. Chat ya kwanza ni yeye alitext, yeye alitext daddy.
Yenda text.
Alimtext hello hubby. Unaona? Alimtext hello hubby. Ngoja imetoka tena, simu yako inajifinya yenyewe.
Itakusumbua hiyo.
Hata kinisumbua ni sawa, bora tu tushapata chenye inafaa kutuangalie. Okay, yeye aka text hello hubby, hujanitumia ile do haki. Huyu ndo aka text. Then huyo daddy akasema babe, but I just sent you 7K on Monday. Kwani umemaliza haraka aje?
Alafu niambia huyu ni baba, si ndio?
Sasa sio nilikwambia unitumie pesa au unitumii pesa sasa.
So ikabidi ex atume, si ndio ama?
Then huyo akasema but niko na mahitaji, unajua nataka kusongwa and I have been telling you that but you forgot. So yeye anamwambia hivyo. Kwani bro, kwani wewe?
Na so nyingi za kusiu mambo na kusongwa. So niambia auntie yako atakusort sasa tena kumbe huyu ndio auntie ama?
So huyu ni nani?
Hebu nione hizi nasoma hizi bro.
Huyu ni nani kwani? Huyu ni ex ama ni mtu mwingine tena? Juu mimi sielewi ex anaweza kutumiaje pesa hizo zote.
Na hii hebu hii bado pia huyu ni baba yako tu bado.
Ati okay, come home hii weekend nikupeleke out na salon pia. Anaambiwa hivyo. Alafu akaambia huyu akasema okay love, but I was at your place weekend yote last week. Kwani unataka ni come tena surely?
Alafu wanakushow ati niko auntie.
Ni auntie.
Alafu daddy akasema yes because I have surprise for you.
Cheki hizo zimetosha bro. Hizo zimetosha. Cheki.
Yaani uko na tuseme
Sasa kwani kunaendaje hapa? Wewe unaniambia mambo na auntie na auntie na auntie na auntie. Sasa huyu ni auntie. Huyu ndio auntie sasa.
Sasa si auntie ananishuka ni bai
Auntie anakushuka, auntie sasa auntie, babe kwa auntie mnaitana auntie kwani wewe babe auntie aje sasa?
kuna something inaendelea.
Babe auntie aje sasa my dear?
Kuna kitu inaendelea yenye tuelewi hapa hivi.
Sasa hata wewe mwenyewe unaona tu hizo message. Unajua hii simu ni anytime utakwambia hii simu, mambo hii simu ina hang, hii simu ina hang, nitafutie simu, nitafutie simu, simu ina hang. Si ndio?
Yenda na kushow hivyo.
Mi hata unaona sina sisi hii yangu iharibike, nitaka kutumia hii simu hata kama ni siku mbili. Alijama kama hapana, simu yangu mwezi guza. Bado ni buy nyingine ndio nikupe hii. So inafaa ni buy simu mpya ndio nipewe hii. Na kwa simu yenyewe mpaka tulipe mpaka 7,000. Hii nywele mimi nilikuuliza, wewe unaniambia ati ni auntie yako. Sasa hii hizi ni gani hizi? Shika, shika simu ya auntie.
So kumaanisha uko na mtu kando na huyu.
Sasa kaa yeye
Wewe niambie hizi stories zote, mimi nang'ang'ana upande yangu, hadi naenda mpaka inda nafanya sijui nini. Wewe kumbe wewe mambo tuna kutu mambo zako.
sasa wewe hata utumange hadi pesa ya nywele, hata hujajishughulisha.
Sasa nikuulize, hebu nikuulize, taishi na nywele? Sikula tunakula. Babe, si tunakula kwa nyumba ama tukuli?
Sasa kama wewe unaachanga tu 200, si itanisaidia aje mimi?
So, uliamua ex ndio auntie, si ndio? Na mbona huwezi niambia ukweli tu?
Basi
Okay, mbona huwezi niambia tu ukweli mimi siwezi, hatuwezani, mimi ndio njia yangu, eh? Ama nitafute mwenye haizi shuka, eh? Nilikwambia mpaka tuweke dread, si ulikataa tuwezi weka dread. Siku hizi mademu wanaweka dread, unajua ni kwa nini?
mimi sitaki kuweka dread juu mademu wanaweka dread surely.
Cheki. Weka unaona, unajua siku hizi kuna magonjwa my dear. Mimi sitaki tuvurugane tufikishane mahali patio. So unanijua tu mimi vizuri, so unanijua ama unijui. So sitaki ifike hapo.
Sawa, sitaki ifike hapo. Sawa, brother.
Bro, kwani wewe
Mi pande yangu mi sikuwa najua, mi nasema tu ni God amekutuma. Nasema hivyo.
Enyewe ndio maana nimewasimamisha, ndio maana nimewasimamisha juu siku hii ndio kazi tunafanya, lakini sasa ulikuwa unafaa kuingia job leo usiku.
God amekutuma. Na wewe nafaa kuingia job leo usiku. Yeah, nafaa kuingia job leo usiku. Sitaki frustration. Cheki.
Lakini sasa bro,
Mi itabidi tu nipe time. Juu mi sikuwa na expect hivi.
kitu iko maybe
Juu si unaona mi yangu ndio imekupea.
ni
Mpaka ile kitu kama hii niambie. Eh? Alafu mtu anakuja kukuambia hivi na nilikuwa sio tu anakuambia na auntie.
Na sasa okay, umewahi msuspect labda hapo kwa nyumba mkiwa naye pamoja?
Ah, no, mi ile kitu mi nishaiuliza tu ile siku alikuja na hii nywele, mi nikamuuliza na nilikwambia ngoja hadi mwisho, mi naona ushashukwa. Akaniambia auntie yake amemtumia do. Nikamla kama akaniambia ni thao, mi sikujua ni 7,000. Mi aliniambia ni thao, auntie yake amemtumia. Na juu ni auntie yake mi sikuenda into details, unajua. Saa kama ni hivi,
Lakini sasa wewe ubaya yako unipei time. Mi nataka time. Unipeangi time.
do hivi. Kama ni time unataka, mi naweza kupa time. That is yenye unataka hiyo break, that is. Mi nami nataka break, that is.
Si break, si mambo na break.
Wacha tu ikuwe tu ni hivyo tu na ikuwe hiyo time unataka, mi nakupea kuanzia saa hii juu umeitafuta sana hiyo time. Wacha nikupee kuanzia saa hii. Na brother, mi sitaki scene mbele yako ama nini. Sawa? Mi sitaki scene mbele yako ama nini. Unaona? So mimi vitu venye nimeona tu hivi, hakuna ukweli uko hapo.
Sasa unisikize basi nikwambie ukweli. Acha nikwambie ukweli.
Sasa hizi ma message zote na hata si message moja. Alafu mara ya kwanza ulisema ni Mary. So huyo ni Mary.
Chat za Mary bado ziko.
Ah, cheki.
Wewe ulisema ni Mary, kidogo kidogo ukasema sijui ni babako.
Mimi nafaa kuingia job.
Ano, ulisema ni babako, kidogo kidogo ukasema hizo chats sijui ni Mary.
Hizo zote.
Tena saa hizi tena ex.
Mimi siku yangu ndio hii. Hata moja imepatikana.
Like tunajua je una cheat. Unajua hizi huyu unaweza delete ne.
So ni simu inachiti ama ni wewe? Ni simu ama ni wewe? Kama ingekuwa ni mimi kuandika, si ungeona message hapa?
Na wewe mbona unakujanga basi late?
Ama hata kama ni call, si ungeona call hapa?
Wewe si unakujanga late kwa nyumba.
Saa zingine mutembea. Mutembea saa zingine. Inabidi nitembee kazi na pesa, mimi inabidi nitembee, nitafanya nini? Mimi kwa mimi niko fit, mimi naweza tembea.
So bro, una hustle ukitakia manzi wako mazuri na kumbe
Kwambia leo nafaa kuingia job hadi usiku. Mimi nakwambia hadi usiku.
Basi pole.
Cheki. Unajua ni mbele msee ati pole ama nini.
Ona, si tunaweza ongea kwa nyumba. Unajua hapa.
Sasa bicheki, kama ushaniprovia ulikuwa ushatoka huko na ukitoka huko, wewe enjoy mambo na auntie na auntie.
Sasa nisikize basi.
Alafu tena unaniambia ati aje. Kwa ufupi umeniambia mi do yangu haitoshi.
Tuende tuongee kwa nyumba.
Cheki. Mimi naenda hivi.
Check, ona, tulia nakwambia ukweli basi.
Mimi sitaki ona.
Check, ona.
Wewe bonga na huyu msee, eh? Kama kuna issue yoyote, cheki.
Ona babe, na ona. Tulia nikwambie.
Tusikatiane.
Tulia nikwambie.
Unasikia?
Ona,
Cheki, acha hizo.
ona nakwambia kitu kuja. Aki.
sasa wewe ndio umekosea mtu wako.
Ona. Cheki. Nitakuchapa.